Mtazamaji, nimekuonesha tu maandalizi ya mwisho mwisho pale katika eneo la tukio ambapo Mheshimiwa Rais atawaongoza Watanzania hasa hasa wale ndugu zetu wa Magomeni zaidi ya 640, kwa maana kwamba ni 644 ambao watakuja kuishi kwenye nyumba hizi. Nimekuonesha namna ambavyo maandalizi yapo mwishoni kabisa na kiza kimeingia. Bado siku moja, yani usiku wa leo tukilala, tukiamka asubuhi tu, bana, tunaandika historia yetu kubwa kabisa. Ninaye hapa mwenyekiti wa bodi ya ushauri kutoka TBA, atakwenda kutuambia maandalizi yakoje mpaka sasa na tutarajie nini siku ya kesho tukimpokea Mheshimiwa Rais. Yuko hapa, karibu sana mkuu.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Kwa faida ya umma ungejitambulisha watu wakufahamu.
Asante kwa majina, naitwa Architect Dr. Ombeni Andrew, ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri wa Wakala wa Majengo Tanzania. Tupo hapa katika kumalizia maandalizi ya shughuli nzima ya kesho, ambapo mpaka sasa hivi tumeshakamilisha sehemu kubwa ya maandalizi, kwamba majengo yamekamilika vizuri, eneo ambalo Mheshimiwa Rais atakuja kukabidhi nyumba limekamilika. Maandalizi ya jukwaa kubwa limeshakamilika na majukwaa mengine yameshakamilika, sehemu ya VIP zote zimeshakamilika na shughuli yote kwa ujumla kwa kweli maandalizi yako vizuri.
Rai yako kwa Watanzania wanaokaa maeneo jirani ya hapa unawaambia nini kuja kuungana na Mheshimiwa Rais?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli tukio hili ni kubwa na la kihistoria katika nchi yetu ambapo tunaitimiza miaka 60, lakini katika miaka 60 hii tunaona kabisa jinsi ambavyo serikali imeweza kujitahidi kuleta maendeleo makubwa na mazuri na kuleta maisha bora kwa Watanzania. Kwa hivyo siku ya kesho ni siku ambapo wananchi wa Magomeni, wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla wote wanatakiwa watoke kifua mbele wakishangilia na kusherekea na kusifia maendeleo makubwa ambayo serikali yetu imeweza kuleta katika awamu hii ya sita. Kwa hivyo tunashauri na tunawasihi sana Watanzania kwa ujumla, hasa wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam, wajitokeze kwa wingi sana kwa ajili ya kumpokea Mheshimiwa Rais na kwa ajili ya kuona tendo hili kubwa ambalo limefanyika la maendeleo katika nchi yetu. Asante sana.
Nakushukuru sana mkuu.
Nashukuru sana. Karibu sana.
Asante sana, asante sana.
Karibu.
Mtazamaji, hii ndio kazi nzuri ya Wakala wa Majengo Tanzania TBA, namna ambavyo wamepangilia vizuri kweli kweli matukio haya ambayo yatakwenda kutokea siku ya Jumatano hii. Na nikwambie tu ni siku 365 za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, mwaka mmoja, mwaka wenye mambo mengi mazuri kwa Watanzania. Magomeni Kota ni miongoni mwa hilo tukio. Mimi ni Beni Mwanantala, tutakuwa pamoja Jumatano hii TBA. Ebana, jeshi lote la Wakala wa Majengo Tanzania TBA watakuwa hapa kukuletea matukio yote ya Mheshimiwa Rais. Kazi inaendelea.